Poa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Bwana, kwanza hongera sana kwa kuweza kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya watoto katika shule ya Complex. Wewe binafsi mwenyewe umeipokeaje mwaliko huu?
Kwanza asante sana. Mwaliko nimeupokea kwa furaha kujumuika na wadogo zangu, wazazi, walimu, kwa sababu na mimi pia nimepitia huku mpaka hapa nilikofika. Juzi nimegraduate chuo kikuu. Lakini kama singeanzia nursery nisingeweza kufika tu chuo kikuu. Kwa hiyo ni furaha kubwa, ni mwaliko mkubwa ambao nimeupokea. Imagine nimetoka kugraduate tarehe 3, leo tarehe 5 niko hapa kama mgeni rasmi. Kwa hiyo naona kwamba elimu yangu, taji langu la Miss Dar es Salaam, yani ni vitu ambavyo vinafanya naonekana mchango wangu kwenye jamii. Kwa hiyo nimefurahi sana, nawashukuru sana walimu kwa mwaliko wao. Mimi kama mgeni rasmi nimefurahi sana sana sana. Ndio.
Wewe kama Miss Dar es Salaam, labda kitu gani ambacho unaweza kuwaambia vijana, maanake leo umeweza kuhudhuria kwenye shughuli ya vijana kama unavyosema, kuhakikisha kwamba nao wanafikia mafanikio ambayo umefikia wewe, kwanza ya kielimu, lakini pia kama hivyo katika swala la urembo.
Mimi naweza tu nikaambia hawa ni wadogo zangu. Na kitu ambacho naweza kuambia kwamba elimu, kama alivyosema, elimu ni ufunguo wa maisha. Ni ukweli, ni ufunguo wa maisha. Hii elimu ndio itakayowapeleka kwenye hatua moja hadi nyingine. Leo wanamaliza darasa la 7, wataenda form 1, watatoka form 1 wataenda form 5, form 5 watafika chuo. Uwezo yani elimu hutakiwi kuiacha. Elimu ni kitu cha muhimu sana. Elimu inakupa heshima kwenye jamii. Elimu ni kitu ambacho kitakusaidia. Utazunguka kote, lakini umemaliza, una elimu yako, unaajiriwa sehemu yoyote. Elimu yako hiyo ndio itakusaidia wewe, utaweza kufanya biashara. Elimu yako hiyo hiyo, hata kama ni ya darasa la 7, ya form 1, ya form 4, ya kitu gani, hiyo hiyo elimu yako ndio itakayokutambulisha sehemu yoyote unapoenda. Elimu ni kitu kinachompa mtu heshima katika jamii.
Umealikwa hapa katika shule ya Complex, umeionaje Complex Nursery and Primary? Wewe umeionaje mandhari yake, lakini pia watoto pamoja na walimu?
Kwanza naona watoto wana furaha, walimu wana furaha, shule ni nzuri. Mimi nilisoma shule ya msingi, sikusoma primary. Kwa hiyo hata nilikuwa namwambia mdogo wangu, tunakuja nasema, leo na mimi for the first time naenda kulipanda hata gari la njano. Walimu wamekuja kunipokea, nikasema na mimi hebu hata kidogo gari la njano leo niliguse. Kwa hiyo shule ni nzuri, mandhari ni mazuri na furahi, yani watoto wanasoma sehemu nzuri kabisa. Na hisi mnaelewa sisi ambao tumesoma shule za msingi, tukifika sehemu kama hizi, yani shule ni nzuri kiukweli, mandhari ni mazuri, walimu wamejitahidi na wanafunzi naona wana furaha kabisa kabisa kabisa. Ndio.
Umeona watoto hawa, kitu gani ambacho unakikumbuka labda? Maana kama hivyo umesema ulisoma shule ya msingi na shule za msingi unajua watu walikuwa wanachapwa sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho moment ambayo unaikumbuka wewe?
Mimi moment iliyoikumbuka nimemwambia hata mdogo wangu, maana nimekuja naye, nimemwambia sisi tulivyomaliza darasa la 7 hatukuwa na graduation. Tulimaliza tukaenda tukapiga picha kwenye maua yale, ule ukoka wa shule. Tena naye akawa ananitania, ananiambia mnapiga zenu wenyewe mmeshika vijuisi. Naambia ndio, sisi kwa tuna graduation. Kwa hiyo nimekumbuka ile moment kipindi namaliza darasa la 7 2014, tunachukua na marafiki tunapiga picha without knowing kwamba ipo siku na mimi leo nitasimama hapa. Kwa hiyo imenikumbusha mbali ambao nimefurahi sana. Yeah.
Ujumbe wako sasa kwa madam mkuu wa shule.
Mimi naweza nikasema kwa ujumla shule, asanteni kwa mwaliko wa leo. Natumaini mambo ni mengi mazuri yameandaliwa. Niko tayari kushirikiana nao, sio tu leo, tunaweza tukamaliza leo, lakini kuanzia leo na mimi pia ni mwanafamilia wa Complex, naomba wanipokee vizuri.
Shukrani.
Asanteni.
Madam, sogea kwa hapa kidogo sana. Karibu, jitambulisha kwa majina, lakini pia unaambia hii ni mahafali ya ngapi na unajisikiaje?
Kwa jina naitwa Victoria Innocent Chiunga, mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi na awali Complex. Hii ni mahafali ya 11 kwa nasari, lakini pia ni mahafali ya 10 kwa darasa la 7. Nina furaha sana, nina furaha sana. Tulikaa nao vizuri watoto wetu, lakini wanahitimu na tuna imani kubwa watafanya vizuri kwa sababu tuliwaandaa vizuri na huwa tunatoa matokeo mazuri. Lakini katika yote ninafurahi sana kumuona Agnes Mnamba. Ninamfahamu since akiwa mdogo mpaka sasa alipo. Ninamfahamu toka akiwa anasoma St. Teresa Avila. Ninampongeza sana kwa juhudi zake mpaka hapa alipofikia, lakini hii ikawe chachu kwa vijana wanaohitimu ili waweze kuiga vizuri kutoka kwa wengine. Asante.
Mimi nataka niambie nini siri ya Complex kuweza kufanya vizuri kwa miaka mingi sana, wazazi kuendelea kuwaamini?
Siri kubwa ni uongozi bora na utawala mzuri, lakini kingine si tumejikita kwenye kufundisha kwa kutumia kwa vitendo kama tutakavyoonyesha kwenye maonyesho hapo kwenye masomo ya sayansi, tuna walimu wazuri kwenye hisabati. Kwa hiyo vitu vingi tunafanya kwa vitendo, ndio maana watoto wetu wanafaulu zaidi.
Shukrani na kila la heri.
Asante, asante sana.